Wewe ni mtu ambaye baadaye unatakiwa uwe na mafanikio makubwa sana, lakini kuna mapito mengi unayapitia na utayapitia. Lakini ukitaka kusonga mbele, simama na mtu. Manake naposema simama na mtu, simama na mtu wa Mungu, simama na madhabahu, simama na kanisa, ili Mungu akuonyeshe njia. Wewe ni mtu mwenye kibali kabisa, ni mtu mwenye kibali, lakini kibali hiki kuna watu wanatajirika kupitia wewe. Sasa usiposimama na Mungu utaona mpenyo huwezi kuona. Unaishi wapi?
Naishi halisi.
Unaishi halisi.
Ndio.
Ni mfanya biashara?
Hapana.
Unafanya shughuli gani?
Niliwahi kuwa mtumishi wa serikali.
Ulikuwa mtumishi wa serikali.
Ndio.
Baada ya hapo
Nilipata matatizo ya kikazi.
ya kikazi, mambo yako yakatawanyika,
Ndio. Ndio, nikasimama kazi.
kasimamishwa kazi,
Nilisimamishwa kazi kupisha uchunguzi.
kupisha uchunguzi,
Ndio.
bado faili halijarudi la kutoa kama urudi kazini.
Nilifanikiwa kurudi na nilifanikiwa kwenda Dodoma makao.
Yes.
Ya, niliambiwa itabidi niende makao makuu ya Land Force kwenda kujadiliwa.
Yes.
Lakini kila ninapokwenda ambapo hata leo penyewe ilibidi niwasili. Lakini huwa napigiwa simu mara kwa mara kwamba inabidi nisubiri bado.
Usubiri kwanza.
Ndio.
Mimi nataka uende kwenye mafanikio yako.
Ndio.
Hapa hakuna kesi.
Ndio.
Achana na mambo ya nyuma.
Ndio.
Mungu anahitajika akurudishe kazini.
Ndio.
Sasa utarudi kazini. Leo ni mwezi gani? Mwezi wa 9. Mwezi wa 9. Mwezi wa 9. Mwezi wa 10. Nataka nipishe hili jambo la kinchi lipite. Mwezi wa 11. Mwezi wa 11 tarehe 6. Naomba andika. Mwezi wa 11 tarehe 6. Naomba uweke kwenye deadline yako, utaona tu hii siku. Si unanielewa? Usiogope.
Ndio.
Una ndugu yako yeyote polisi?
Hapana.
Una ndugu yeyote polisi?
Polisi sina.
Kabisa.
Kwa polisi sina.
Yaani maana ya polisi, kitengo chochote, iwe jeshi iwe nini, hapo.
Labda ni jeshi.
Jeshi.
Ambaye nilikuwa ni mimi mwenyewe.
Yuko nani? Ni wewe mwenyewe.
Ndio.
Kibali chake Mungu anakwenda kukirejesha. I swear. Sijui kama nanieleweka hapa ninaponena. Angalia, ni nabii ndiye anayezungumza. Ni nabii ndiye anayenena majira haya. Mimi nataka watu wa Mungu wabarikiwe ili washangae Mungu aliyemkimbilia Glory somebody. Arejeshwe. Aya, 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 aya. Sema Yesu niko hapa. Sema Yesu niko hapa. Sema Yesu niko hapa. Nisaidie. Nitetee. Nitetee. Niwe huru kwenye maisha yangu. Hapa. Mungu ili kanisa tawainua watu wa ajabu sana. Mimi ninaapa kwa Mungu wangu aliye mbinguni. Oh, hujanielewa. Hujanielewa. Nimetabiria watu wa ajabu sasa hivi wako mbali sana. Na huo unabii wangu haupindiki. Nikikwambia tarehe inagota hapa hapa. Watu waliambiwa tarehe 15 unakuja kutolewa posa. Tarehe ile ile watu wameingia. Nahitaji kurudisha baraka zako. Naomba mikono yako. Weka mikono yako. Hii mikono ni ya samani. Sugua mikono yako. Hiyo mikono yako ni ya samani. Hiyo ni mikono ni ya samani. Hiyo ni mikono ya samani. Hiyo mikono ni ya samani. Wazazi walipambana kukusomesha, walipambana ufike level fulani, lakini Mungu anasema anafuta faili hilo, mimi ninalichana.
Siliondoi bali ninalifuta. Nafuta, nafuta kila kilichodadiliwa kuzimu na kitenganisha katika jina la Yesu Kristo. Na tabiri tarehe 6 mwezi wa 11 upate ujumbe wa kurudi kazini, na Mungu akupeleke mahali pa juu kuliko mwanzo, ili watu wamuone Bwana uliyemkimbilia ni Bwana mwenye mamlaka katika jina la Yesu. Haleluya. Baba, nathibitisha agano lake juu ya huyu baba, umtetee, umpiganie, umfungue, umbariki katika jina la Yesu. Nafuta kumbukumbu za giza kwa mamlaka ya jina la Yesu Kristo, kwa damu ya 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 Yesu Kristo. Potea! Sauti ya Mungu inaniambia jitahidi Jumapili, kamata sadaka yoyote unayojua, njoo nayo Jumapili na kitambaa cheupe, namaliza kazi.
Asante. Asante.